Wapate subra wakati huu na kipindi hiki kigumu. Na tukisonga mbele ni kwamba kiwango kikubwa cha umaskini miongoni mwa jamii kaunti ya Kwale kimetajwa kama sababu kuu ya kuwepo kwa visa vingi vya mimba za utotoni na ndoa za mapema katika kaunti hiyo. Hali hiyo imeathiri elimu ya mtoto wa kike pakubwa, huku jamii ikihimizwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kukabiliana na hali hiyo.
Nimewasha. Iko on.
Ah, sawa man. Sawa.
Hata mzembe machkom.
Mama Umazi, Mama Rema.
Subiri, subiri ni delete kitu
Umazi, Umazi, Mama Umazi.
hapo.
Chini chini kidogo. Eh, hapo.
Tumeathirika pakubwa na mambo ya ndoa za mapema, mambo ya wasichana kuzaa mapema. Ni kuwasisitiza tu wazazi tujaribu kuchunga watoto wetu na tushikililie, na hii yote najua inasababishwa na sababu ya hali zile za maisha ya uchochole ambayo mzazi anaona anashindwa na kila kitu, hata mkate wa asubuhi unamshinda, inabidi mtoto wa kike aende kujihusisha na mambo ya ngono kwa sababu anadanganywa danganya na wanaume ambao kidogo huenda wakawa wana hela kidogo. Ni wazazi tu wazidi kukaa na watoto, wazungumze na wao, wawazuie.
Umaskini unachangia mambo mengi, kwa sababu mtoto maskini hajakula leo. Saa hii kwanza, saa hii tuna shida, hakuna chakula manyumbani. Watu hata hiyo kusema ati wanakula mara mbili ni uongo. Watu hawapati chai asubuhi sana sana, hata wanafuata jioni sima na ni piko uji tu watu wakunywe. Sasa mtoto kama huyo apate pahali atapewa, apatane na hawa watu wa boda, mnasema mnawadharau, pia ni watoto wetu, apate wa kumnunulia sima huyo msichana si atafuatana.